Si tuende basi.
Ni nyumba si tuende. Wewe harakisha je.
Tuende. We, ni wapi?
Tabu kama. Si nakwambia na hapa juu.
Na uende pole pole basi na usitoe sauti sana.
Sawa. Nikubonda.
Eh. Remember to subscribe, kulike, share and kucomment guys.
Nimekatana na roho ya pombe ndani ya hii boma.
Guys.
Nimekatana na roho ya pombe ndani ya hii boma. Nimekatana na roho.
Mko aje?
Tabu ona hapa.
Guys, tumeweza kukaa chini, hebu tuweze kusanitize simu, tuweze kujua what's happening ama ni aje, si ndio? Bado mnaitikia mlikuwa mnafanya nini?
Hapana, si tulikuwa tu fine.
Mlikuwa fine bila manguo. Si tumepata manguo chini, mnavaa mkituona.
So hapana, hizo maswali siwachane nazo. Stori za nguo siwachane, eh?
Mbona niachane nazo?
Achana stori za nguo. Wewe si umepata nikiomba. Kwani umenipata nikifanya nini wewe?
Mi sikatai yes, hata nilikuwa hapa kwa mlango nimesikia yes maombi, lakini
Eh, kwanza ikukaa mbele ya kamera mimi nifurahishi hadi.
Lazima tusolve hii maneno yote.
So tuna solve nini sasa? Nini tuna solve? Mimi mmeingia hapa hivi mmeniambush.
Naambia siongei.
Mnajua vile nimepewa heshima hapa hivi country hapa hivi juu ya kuhubiri na ukweli. Eh.
Wewe usijali. Tutaongea baadaye tujue kama tunaidelete ama tutafanya aje. Sis, mlikuwa mnafanya nini na pastor?
Heri tu niwalipe, heri niwalipe mdelete.
Tulikuwa tunaomba tu. Nothing else.
Kuomba bila nguo mkiwa mmevaa hivyo, saa hii baridi imeingia, ndivyo mmeona baridi imeingia. Si mlikuwa mnasema joto sijui nini nini?
Baridi gani? Eh. Heri tu niwalipe mdelete hii kitu.
Unalipa nini?
Kulipa huwezi lipa kenye naweza taka kulipe.
Unalipa nani?
Hapana.
He.
Unalipa nani?
Hii kitu haifai kwenda viral. Enyewe Anita. Eh, kitu haifai kwenda viral.
Sawa, tutaenda kotini, utaitika tuende kotini?
Tuna koti nini?
Hey. Hebu tuachane na hiyo, tutaongea baadaye.
Ah. Hata ni vile tu ni yaka simu tu niko nako ningepost. Leo tu ningepost.
Ungepost.
Hii lazima angeonekana tu.
By the way, hata wewe nipe simu yako by the way.
Yangu hata inanga password.
Hata sikuwa nakumbuka nilikuwa nakuitisha simu. So, sis, unataka aje? Unaambia bibi wako aje?
Si tunaweza solve. Mbona hizi vitu zote?
Lazima tusolve nayo. Hatuwezi solve bila.
Anasema nini? Anasema vitu gani hizo?
Hizi vitu ziko
Si hizi za kurekod.
Si hizi lazima uonekane venye mlikuwa mnafanya hapa na pasta.
hapa.
Si hizi lazima muonekane.
Hapana. Si tunaweza solve. Si ni kitu ya kuongea. Alafu tulikuwa tunaomba.
Kwa bila nguo.
Mlikuwa mnaona bila nguo. Anavaanga hivyo ukiwa kwa nyumba?
Kwa nikuwa kwa nyumba hata uvaa hata nguo mingi sana. Akilala huyu mtu anavaa mpaka hata nguo nyingine hata inakaa ni kama anaenda nini kazi. Alafu sasa kuwa na pastor hapa ati juu ni kuomba ndio akona. Eh.
Sasa lazima useme hizo vitu zote.
Umesikia ni ukweli mpaka hataki niseme.
Ndio kwanza Anita. Anita si
Mbona ulale na maguo pia wewe? Eh? Ati Anita nini?
ndio nakwambia hii story haifai kwenda sana. Si umetupata tukiomba na huyu? Eh, na ndio tumeanza hata mission.
Anita hayuko hapa kukuuliza kama story iende ama isiende.
Unajua hadi nilikuwa naenda fellowship mahali pengine.
Kuna kitu anakuuliza.
Sasa nikumalizia nilikuwa namalizia.
Kwa bibi mwingine.
Kwa bibi mwingine umesikia naenda kwa mabibi. Naenda kwa boma kubariki.
Unasikia?
Unaona kubariki bila manguo. Kwani maombi inaingiana bila manguo?
Unaweza shindwa.
Na mimi nitoange zangu basi ikiwa maombi inaingia na baraka zinaingia bila manguo.
Unajua maombi inaweza ingia at any time, at any venye unakaa, si ati mambo na manguo.
Ukachagua yako utoe nguo. Ya ati ya sasa yako ulichagua utoe nguo.
Hujanipata vipi?
Ulichagua utoe nguo wewe, si ndio? Wewe. Tabu muulize malizana na yeye unipatie simu yake
We?
Hebu kwanza nipatie simu yangu niongee na pastor wako hapo.
nikuulize.
Tumalizane.
Hapana, hata na simu, hebu kwanza niifiche na hapa chini, hebu ikae hapa.
Sikuficha. Weka hapo aguze. Weka hapo aguze. Guza.
Hebu tuanze na kusanitize simu yako.
Yangu yangu na hata yake.
Isikue na wewe unanitafuta hapa na ni wewe mbaya guys.
Mimi siwezi kutafuta. Oh.
Mbona useme? Kwani umeshaimshuku?
Ah. Mpaka unarukia unacheka unataka nini?
Eh? Unacheka nini sisi?
Sasa unataka kunipiga?
Unataka nini? Oh.
Ah,
Ah.
Unataka kunipiga?
simwache vita. Simwache suluhishe hii maneno.
Ni huyu anarefusha vitu hapa hivi, kitu
Eh? Unajua
Mbona umeruka
ingilikuwa
Tabu
eh?
imeisha.
angalia simu, tabu
Eh?
kitu ya kwanza
angalia simu.
Kwani ameshai kukucheat?
mnafahamu heshimu mafuta. Acheni story mob.
Hadi yeye huwa namshuku kwanza. Hebu kwanza tuangalie.
Tabu angalia simu, angalia simu yangu, angalia simu yangu kwanza kabla hata tuongee sana. Si mambo na kunishuku.
Na kiwa umedelete nitaona tu.
Hapana, hakuna kudelete. Hii mimi huwa hata si chat, hata ukiangalia. Au hata sijamtumia meso.
Hebu kwanza niambie umemsave aje.
Tuko sure aje?
Si ni mbebe tu juu mimi nilikuwa najua yenyewe anitambua ni mbebe tu, si siko hapo.
Hebu tuone. Guys, tuko ati WhatsApp na haina WhatsApp. Tuko inbox ya hii simu.
Nitanunua ya WhatsApp si eti nini.
Jana amesota.
Oye.
Unasikia anaongea?
Achana na yeye.
Hautaniangalia hivyo kama
Achana na yeye. Hapa nataka tutulie.
Hii story.
Yaani na wewe uache kuongea hivyo unaongea.
Si lazima
Utaongewa kwa wenyewe.
Ah, tunashangaa.
Tu saa hii.
Hata hawezi weka bibi vizuri.
Sikia Anita, siwezi weka bibi mzuri. Utaenda kumweka, unaenda naye ukaweke.
Shida huko anakuja tunamwombea kila siku.
Si ni
Kama unakwanga umeoa kwanza. Kama ulioa, tumesikia ni kama
Sijaoa.
Unamjua?
huu ni kama kabla kuwa pastor.
Ni venye umeinsist na hiyo jina sana ndio kwa maana ameitikia.
Pastor Jacob. Imebidi tu nitikie.
Na jina yako ni kama
Mimi naitwa Pastor Jacob.
Jacob ilitoka wapi na kama ilitoka wapi?
Watu wengi wananiita Jakufu. Hata ukienda pale FB Pastor Jakufu hapo utampata eh. Na kuanga hapo na ubiri neno ya ukweli nini.
FB kwani umenunua simu ya kuingia FB lini kama?
Si unajua tunahubiri hadi kwa internet.
Si juzi juzi tu tumekuwa na huko na simu ulikuwa na kama kakangu.
Hapana, tunahubiri kote.
Na hii alitoa wapi?
Nani?
Hii.
Achana nayo tu, hiyo ni pesa sasa. Achana nayo tu. Usishughulike, achana tu na hiyo ni pesa.
Ni sawa basi. Hebu tuweze kusanitize. Umesema umesave babe wako babe.
Ni mbebe tu. Eh.
Mbebe. Guys, hebu tuweze kuangalia inbox.
Hata ni ni msave hata bibi ya kama.
Hey, cha mambo mingi.
Sasa unaongea aje?
Acha story mob.
Unasikia?
Unaongea aje?
Anda maliza hii story teketeke ni kuonyesha hii nenda niuze hii nipate kitu napata mimi.
Unapata nini?
Simu yangu huendi nayo.
Leo mgoke inashika mpaka asubuhi na hiyo simu yako. Hiyo simu yako leo.
Simu yangu huwezi
Na uachane na kuchoga wewe.
Eh, unasikia vitu unaongelea hapo.
Kama umenunuliwa simu na washirika ati unachukua unaenda nayo. unaenda nayo.
Yaani ni mshirika amekununulia simu mpaka bibi yangu. Bibi yangu ndiye amenunua si ngoja. Ngoja.
Guys, tuko inbox na nikiangalia inbox naona uko wa jahazi.
Usitangaze kila kitu lakini Anita.
Kai.
Mbona unakataa
Mbona ni Si tumekuja kuanika everything hapa.
Sasa hata kwa jahazi Sasa nimekuenda ukuja uniaibishe pia. Angalia meso ya huyu.
Sasa si wewe ndio uliwaleta.
Guy, what
Eh.
Si uliwaleta.
Ambia pasa nyama. Ambia pasa nyama. Ufai kuongea.
Si ni ukweli na si ni wewe uliwaleta.
Uleta wasee hapa,
Unasikia? Hey, tabu maliza haraka haraka waende.
Unaleta watu hapa.
Tunaenda wapi?
Maliza haraka haraka waende. So mko huku.
So, guys,
Mwenye anaenda ni
So mko huku.
kwa jahazi tukiteremka hapo chini ya M-Pesa, Fuliza ikaenda.
Mwenye anaenda ni pastor.
And then hapa chini kuna Njeri, mimi si Njeri. Njeri uko aje? Niko poa leo. Zile vitu zimeshafika ama leo hatufanyi kile kitu cha kila siku.
Hiyo biashara.
Akakwambia zimeshafika lakini kuna zingine hazijafika. Kwani ni nini hizo?
Ni mriko fulani. Wewe sari tu angalia tu meso za
Unafanya kazi gani?
Achana story Anita, tuko hapa hivi kujua story ya bibi. Sasa story ya kazi pia tuko hapa kujua story ya
Useme kazi unafanyanga.
Sinataka kujua huyu Jeni nini.
Unaona hadi anakaa mkora.
Eh, mzigo gani hizo?
Sababu kio umesikia vile pastor, yani wewe.
Aki pastor, nyamaza pastor please.
Yani wewe, yani wewe.
Nikwambia tuokoke ukakataa.
Kwa hivyo mlikuwa mnaiba na yeye.
Hatukuiba. Mimi sikuwa naiba.
Tulikuwa tunalala usiku mzima kakishika mimi na huyu. Huyu kusi ni kama siwezi muita pastor mimi tu. Kalikuwa kanashika usiku mzima mimi na huyu. Sasa hizi simu yake leo kanashika peke yangu hiyo simu yake. Naenda niuze tu. Tabu anasema nini? Tabu angalia. No, usiangalie ati meso zote zote, angalia tu ya mbaby uone.
Hapana, hakuna ni zote.
Zote kwa nini? Simu ni yako.
Juu tunataka tujue. Mi naangalia kila kitu bro. By the way ukiniita mi ati niangalie ya bibi yako. Mi ya bibi yako ndio sifai kuangalia. Lakini nitamuuliza hii namba ni yake ama ni ya nani.
Ndio nakwambia.
Nikiconfirm ni yake hiyo message zanyu na nikiwa wawili
Anita, kama unaangalianga ya kila mtu, kama unaangalianga kila kitu. Juu sikuwa najua. Kwa leo angalia tu yake, sita kuita tena tuangalie kila kitu.
Hapana, hapana, wewe ndio
Angalia tu yake. Wacha, sio umemuita.
We, Lazima ataangalia zote.
Mimi ndo nimemuita. Sio umemuita.
Lakini mimi lazima nifuate venye nafanya kwa hii channel eh?
Unajua Anita, Anita, kitu ya kwanza marriages marriages zimekuwa na shida.
Hapa ni kwako pia.
Watu kama hawa vijana wameanza kucheat. Wana cheat sana eh.
Kama unataka vijana.
Vijana wana cheat sana.
Kama unataka kijana.
Na nimekuwa by the way nikiombea marriages mob. Na hii in fact ndio nimeanza mission lakini nimeenda sana. Tumekuwa tuna ushirika na familia.
Yaani kama anataka kijana.
Wale wasichana wenye wameolewa kwa familia zao tunakuja tunaombea kwa familia. Unaona? Tunashikanisha kama najua sasa marriage kama hii iko na shida. Wasikawa huwa hawaelewani. Si huyu huwa ananiambia hivyo.
Anakwambia stori za kwake.
Hawaelewani, eh?
Anakwambia stori zangu.
Si obvious pastor huwa anaambia mashida ya washirika wake.
Anaambia pastor kila kitu kuhusu huku, si ndio?
Si ni kitu iko.
Sasa unaenda kumwambia afanye. Yeye ndiye baba yako.
Tumekuwa tukiombea hii ndoa.
Anakufanyia nini?
Huyu kazi yake ni jaba tu huku, hadi hakuna kitu analeteanga mtoi. Chakula hadi pasta ni yeye anamsaidianga.
Ah, kwani hiyo pesa yenye pasa hukuletea, si ni sadaka yenye nakupatianga hapa ndio.
Gani? Wewe unakuanga na time yangu kweli. Kazi yako ni ushinde base huko.
Anatoa sadaka
Au kuchukua 200 hapa?
200 hadi
Anatoa sadaka lini?
Au eh?
Anatoa sadaka
Kwanza nyamaza aongee. Wewe kwanza nyamaza huyu aongee ndiye anaongea sasa.
Hebu tumalizie hii message yako. Tukiangalia hapa chini guys, naona Siza akimuuliza hi hi tu, ulisema hutawahi home, naye akamwambia ni venye Job imekosekana. Akamwambia ni sawa basi utaenda home ukitaka. Message za inbox zimeisha.
Si unaona sio ndio siku nilikuwa kazi.
Sasa wewe mbona usiende home kusalimia wazazi?
Wazazi wa nani?
Si wako.
Hiyo time anatoa wapi na ni jaba tu.
Sasa
Umeshaipeleka kwenu? Kwao?
Once.
Sasa tutaenda naye saa ngapi?
Saa ngapi?
Ananga time.
Sasa nataka kwenda ufanye, nataka kwenda kufanye. Uishi
Guys, na ya kudelete hakuna, nimeshaona.
Si hadi wewe unaona hii marriage iko na kashida.
Tabu nyamaza, tabu hii si ya
Mtu amekuleta kwake lakini marriage yake Sasa hata si mimi mna sanitize.
wewe uko nayo hata yenye uko na shida kama hata unaga bibi, uko nayo. Uko na marriage yenye uko na shida yenye mzuri.
Hii simu yake guys hadi ya kudelete haina.
Hiyo, achana na wao.
Tiniwachane na wao.
Tabu leta hiyo ya nani kama.
Na sasa guys, mnajua Katurua kananga nini? WhatsApp.
Nitanunua tenje lakini nitanunua tenje ingine.
Kaeke.
Na hiyo pesa ya ajabu.
Wacha.
Sasa simu yangu mkiamua kushikashika ama si ama si yangu.
Ni gani yako?
Hii ndio yake. Hii ndio simu yake. Na hata sijui alitoa wapi.
Ni gani yako?
Simu yangu ndio umeshika.
Na anaijua. Kwani msimdanganye by the way.
Si ni kama
Mlikuwa mnafanya nini na huyu kijana?
Huyu kijana yenyewe tumekuwa naye kwa streets. Lakini sasa
Umetoka kwa street for, yani umekaa, yani kwa, yani niseme ni church ama nini?
Kwa streets.
Umekaa for church for how many years?
Church
Nililelewa kwa church by the way. Mimi nimelelewa kwa church.
Ukakuja ukageuka.
Venye nime grow up, nimefika class 8 hivi nikapatana na hao. Hao wakaniharibu, nimekula mabangi nini nini mandome.
Tukakuharibu kwani ulikuwa gari ati tukakuharibu.
Lakini sasa nimereform, sasa niko tu poa na nimeamua tu kumtumikia God.
Kama uvuti bangi, kama uvutangi bangi.
Sini
Uvutangi bangi.
Bangi ni dawa.
Unajua
Bangi ni dawa. Na ni nini wewe utata nikivuta?
Bangi tuliacha, si tuliacha.
Uvutangi bangi kama siku hizi?
Mimi niliacha.
Siku hizi uvuti bangi?
Mimi niliacha. Kama unaendelea.
Anita Unavutaga bangi. Nani ajua unavutaga bangi? Hata sikuwa najua ni pastor. Ni sasa nasikia ati ni pastor.
Si story iishe basi.
Sawa. Nimekuuliza ulitoka, yani sasa uko na miaka ngapi kwa church?
Church tumefungua tuko na almost 6 months sasa.
6 months.
Lakini sasa nimekuwa nikiomba, nimekuwa huku kwa streets nikiomba, omba nikihubiri nini. Sasa ndio nimepata washirika, nimeamua kufungua church.
Ndio gani unaombanga? Hawa amepata kwa simu. Amepata washirika kwa simu. Tabu angalia simu yake. Street gani unaombanga?
Hii ndio yake. Si umesema hii ndio yake?
Tabu angalia. Street gani anaombanga?
Atusanitize yake kwanza tuende ya bibi yako.
Simu imejaa mahubiri, ni mambo mingi. Mambo mingi ya God. Sasa hii nimeamua tu kumtumikia. Nimebadilika by the way.
Sawa. So guys, hebu tuanze kusanitize simu ya dem. Unaona hadi profile ameweka yake. Tuweke password mama.
Tabu angalia.
Sasa kujua what's happening. Si ndio?
Na uangalie namba ya pastor hapo hivyo vitu zenye wanaongeanga na yeye.
Lazima nitafutie pasa.
Pastor nini?
Si ni mahubiri.
Na simu mna
Mahubiri mnaongea kwa simu na Sunday mnaenda kuongea.
Ndio.
If you can link guys, tuko inbox, sijui kama mnaona. Nikuulize umesave pastor aje?
Pastor Jacob.
Jacob. Na baby wako?
Baby.
Baby. Umesikia umeseviwa baby.
Sasa kuseviwa ndio mzuri. Sasa kwani kuseviwa na kula kuseviwa?
Hey, ni sawa basi. So guys, hebu tuweze kuangalia inbox. And inbox naona Safaricom, M-Pesa, nani anakutumia pesa?
Angalia kila kitu hapo, angalia kila kitu hapo.
Okay. Na by save hapa imesema mambo, akasema poa na ikaishia hapo. Nani huyo hujasave? Nani huyo hujasave?
Amesema nini mwenye hajaseviwa?
Ni rafiki tu.
Ni rafiki. Ni sawa basi. So tukiteremka hapo chini, hiyo ni namba hajasave. Tukiteremka chini guys, naona pastor message za inbox guys, msahau.
Simu kusoma confidential.
Nini?
Kusoma confidential messages.
Hiyo na Kiswahili ni yenye amesema hivyo. Hiyo na Kiswahili ni?
Achana nayo.
Usilete kizungu mingi hapa.
Hebu nyamaza bro.
Acheni kusoma confidential messages.
Lazima tusome.
Hiyo ndio.
Simuelezee.
Achana nayo kama hujui.
Confidential messages mbele ya kamera hadi wewe.
Wacha.
Achana nayo.
Sasa nikaweza amua kusanitize simu yako Anita, unaweza feel
Wacha.
We?
aje mbele ya kamera?
Nikupe, si ndio hii ina record. Nikupe.
Hapana, hapana.
Unapotea kama simu. Unapotea kama simu.
Si sanitize, si anasema si poa kusanitize.
Atatoa memory card na hata utajua.
Ngai. Mbona muita mkora?
Na masaa inaenda, masaa inaenda.
Namjua, simu kama
Maybe alichange.
Na si yeye alichange.
Maybe tunawaekelea wanacheat na maybe hawacheat.
utajua, ngoja endelea tu.
Sawa basi.
Mi sitakai kujudge before nisanitize simu.
Haina mambo, wewe endelea tu.
Sawa?
Nimekupatia nafasi.
Haya. Naona pastor alimuuliza leo aje, akasema wewe si unajua matime, nikaishia hapo inbox. Mi sijui ni matime ya nini. I don't know.
Matime ya kuhubiri,
Hata kusema ni ya maombi.
Si ya
Hata kusema ni
kunini fellowship.
kuomba.
Pastor Ng'ang'a si angekuwa anatumia wengi sana hizo ma message.
Kwani yeye ni Pastor Ng'ang'a?
Mimi si Pastor Ng'ang'a, ndio naanza injili.
We.
Na niko na time ya kukimbia kwa wasi wangu, eh.
Kama unaanza na ushatumia mpaka bibi yangu message na ndio unaanza na ukiendelea
Sasa
Si ndio, si
na
nitakosa aje kumtumia?
ni time ya kuomba.
ukiendelea na ukiendelea.
Wataka tuongee aje?
Wacha kujudge bro. Hebu tuendelee. Mi sijui ni time ya nini.
Unajua anamjua. Unamjua ni siku anajua ati ndiye pastor. Hata singe kukujia, ningekuja peke yangu tu nini uwe tu.
Alafu
Ngoja tabu ambia ule anyamaze kwanza.
Amenyamaza. Guys, tukiteremka hapa chini bado kuna namba Jessevio alisema uko aje, akasema niko poa, we ni nani? Kamuuliza wewe ulikuwa unapigia na I think ni zile watu wanagesingi namba. Alirudishiana vibaya hapo. Juu alikuwa anamuuliza mbona wewe uchat mtu hujui, na yeye akamwambia mimi sijui.
Huyo mtu anamjua.
namjua na
Anamjua.
Na mbona
Huyo yeye
namuuliza ni nani?
amemuita, ona amemuita matako hii tu.
anakujua.
Juaga ukichat mtu wachana kuchat guy.
Si yeye si. Huyu
Sasa sinakuonyesha message.
Wewe ndio una judge hapa.
ana nani ameandika hii?
Wewe unaona ni nani?
Si ni yeye amemutusi, ametusi mwenye alikuwa na mchat, si mwenye.
Hata haijaseviwa.
Huyu akatusi huyu mwingine ama huyu ametusiwa?
Huyu ndiye amemtusi.
Huyu ndiye alikuwa afaa tusiwe. Huyu ndiye alikuwa anafaa tusiwe.
Mbona amtusi? Mbona?
Yeye ndiye alikuwa afaa tusiwe. Huyu ndiye anakaa kutusiwa.
Sijui sasa mnaweza nirelease mimi muache na mambo ya familia.
Unarelease Ngoja, ngoja.
Hapana.
Ngoja kama.
Ikaishia hapo inbox.
Kuna pastor Kijako.
Hebu tukimbie nini WhatsApp before tuende kwa wale ka app kitu guys, si ndio? WhatsApp guys naona. Hey. Mbona upin pastor akiwa wa kwanza hapa? Nimepigwa soko, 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 soko.
Acha nikuambie, wenye wanatafutanga ufalme wanautafutanga kwa nguvu. Eh.
Sasa ni ufalme utafuta kwangu.
Sasa si mimi ni pastor.
Umekuja ufalme hapa.
Sasa unataka mbona asini huko WhatsApp?
Sasa unataka kuwa king. Kama unataka kuwa king. Kama
Unataka kupin huko WhatsApp?
Yaani kama utaniongelesha hivyo.
Hapana.
Angepin
Ya, wewe ni unafaa kupiniwa juu kwa WhatsApp.
babake, angepin babake ama brother yake alipin kama juu uko WhatsApp, si ndio?
Ah ah, si anapin mtu important. Huwa na chat na baba yake saa ngapi?
Sijui ni pastor wangu.
Hey, hebu tuone guys, tufungue hizi WhatsApp. Ya, yani WhatsApp yao tuone kenye walikuwa na
Eh.
In fact nataka kumfanya asha mkuu kwa kanisa.
chat.
Eh?
Hi?
Nataka kumfanya asha.
Wacha kuniangalia hivyo, wacha kuniangalia hivyo kama.
We? Ni sawa basi.
Dunia. Hata nishachoka hapa, mnaweza niachilia niende sasa.
Tukiteremka hapa tufungue. Ah, hebu kwanza until sasa tujue kwako kunasema aje. Hebu ikae hapo. Guys, pastor ndiye amepiniwa hapa akiwa wa kwanza. Hebu tuweze kuingia kwa simu yao. He. Anamuuliza morning morning tu, uko aje, umeamka aje? Niko poa, mimi nimeamka poa.
Polisi uliniambia wewe unafuta messages.
Aya.
Ah, si hiyo iko kwa kamera. Si aliniambia nafuta message.
Mnaongeanga mpaka story ya message, mnaongeanga mpaka story ya message na yeye.
Haya, unamwambia delete.
Hata anamwambia delete message.
Eh, hebu tuingie vizuri guys, ama ni aje tuweze kuona message poa.
Ah, nimewambia acheni kusoma for confidential message.
Ah, lazima tuingie.
Hizo vizungu zenye unaongeongea.
Akamwambia mi niko poa, labda wewe hani. Na akamwambia ni hani.
Ati akamuita aje? Hivyo ndivyo anaitangwa. Oh, siku hizi unaitwa hani, si ndio?
Eh.
Siku hizi ni asali.
Hey, mbona muitane hani na si ni wewe si nyinyi
Koli
Eh.
si wapenda nao.
ai koli yani inamaanisha jina mbaya.
Na wewe si ni wewe ni pasta, ufai kuita bibi wenyewe hani.
Ati
Fanyeni hivi, nipatie simu yangu mimi.
unapatiwa simu yako ya gani na simu yako upatiwi?
Ah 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 ah.
Patieni simu yangu.
Simu yako upatiwi.
Kaa chini tuendelee.
Hii simu naenda kuuza leo.
Patieni simu yangu mimi niende.
Hii simu naiuza. Sadaka yenye nipatie sadaka yenye na
Unauza nini?
Mbona unauza simu mzima?
sadaka yenye nakupatianga kila siku unapeleka huko ulete ama hii simu nene.
Simkate hii kitu. Hii story nimewambia mwache kusoma hizi ma message.
We.
Sadaka ya chwani.
Eh?
Mm-mm.
Chwani.
Sadaka ya chwani kutoka mwaka mzima nikikupatianga chwani kila Sunday ni pesa ngapi?
Kazi yenu ni kuharibu ndoa.
Ah, wewe endelea.
Kazi yenu ni kuharibu ndoa za watu
Sawa.
Guys,
bana.
Mimi nimeokoka kama kagunia kamzima.
tukiteremka hapo chini, akamwambia babe, si hebu nikutumia ya chai, si unajua venye nakupendanga, enda ununue chai na ushughulikie mambo na mtoto pia, yeye akunywe maziwa.
Eh, acha kusoma, cheki, acha kusoma.
Mtoto amekuwa wako.
Wewe unamshughulikianga.
Tutalea na wewe akisikia hata lea.
Ni wa huyu.
Unamshughulikianga.
Ni wake ama ni wangu?
Okay.
Juni wako wewe unamshughulikianga.
Kama uko na mtoto
Akakuuliza na sikiza, na akamuuliza babe, ile panti ilikuwa aje? Napenda
Eh, cheki cheki cheki. Cheki.
napenda
ulibaia mpaka bibi yangu. Yaani unabaia
Tulieni.
sana ukiwa na hizo panti.
mpaka panti na
Wewe
From
Acheni na hizo story.
unanibai.
today I will be buying you those panties.
sasa nakubaia nini kwani mimi ndo navaa? Si wewe ndo unavaa.
Hmm?
Oh, unasikia mimi ndio navaa.
Wewe si ndo unavaa. Wewe si ndo unavaa. Sana kubaia ona ulimbaia hujaona ana.
Vitu zingine mnasoma hadi mbele ya kamera.
Alionea ana.
Lazima nisome.
Alijua aje hauna ndio akubaie? Alijua aje hauna ndio akubaie?
Aya, hadi ati nikidivyo nikikitoba nina kasukuma tu na side.
Ah,
Si lazima kushinda nikitoa.
Yani kama Yani kama hapa najua
Haya. Ah ah. Abu kaeni chini. Utavuja simu yako.
Kama ni kwangu, unataka kunipigia kwangu.
Ah ah. Ah ah.
Tulie.
Hebu kaa chini.
Kwani nimekuambia nitakufinya, nitakufix.
Ngoja nikuonyeshe Anita.
Hebu kaa chini.
Weka nguo yangu ya upasta chini.
Ah ah.
Nini?
Sasa ngoja Anita.
Cheki Anita, kata hii kitu, kata hii kitu.
Anita, acha nikuonyeshe sasa.
Ni nini?
Tulia. Ati utaacha nini? Ati utaacha nini? Wewe.
Ah ah, hebu kaa chini. Si nimesema tukae chini.
Wewe. Hebu mpatie panti ya Zeng nayo.
Fungueni mlango, mmenifungia sana.
Hebu mpatie aende nayo. Hebu chukua.
Naende nayo nikaanze.
Akioa bibi si atampatia, akioa bibi atampatia. Ukioa bibi yako umpatie hiyo hapa.
Ampatie nini?
Hiyo panti fulani yenye wewe amekubaia.
Oh, hiyo panti si ameshavaa obvious.
Si anampatia tu ana hii hizi acha huku. Ukioa bibi umpe.
Eh. Yaani mna discuss about mtoto ati akisikia hata lea utalea pastor.
Mtoto wangu.
Mtoto unashughulikianga.
Kwani kanisa kulea mtoto ni vibaya?
Sasa siku hizi unde anashughulikia.
Wewe unamshughulikianga.
Unde anashughulikia siku hizi.
Wewe unamshughulikianga.
Sasa kwani mtoto ushughulikiwa aje?
Last tulimuona lini?
Si tulikuwa na yeye juzi.
Juzi gani?
Si tulikuwa na yeye juzi.
Wewe ukiwa jaba hata unalalanga home.
Kwa sasa ni kwa mgongo sasa uko jaba utakuja hapa ishikia hapa Anita.
Unakujanga kumuona.
Mgoka itashikia hapa tukiwa na yeye. Si lazima niende base.
Tunakuja.
Si naenda base kashike, sasa nitakuja hapa kashike aje na yeye.
Eh, hata wewe unakosea. Mbona usikuje kushughulikia mambo na familia yako hata wewe?
Sasa familia si yako, si yako, si ndiye bibi.
Juu niko si mtoto anahitaji babake hapo. Wewe unakuanga hapo.
Sasa afanyange nini? Anamhitaji wa?
Siwa.
Eh, wewe baba anahitajika kwa mtoto.
Afanye?
Si unampea attention mtoto anakujua.
Si ananijua mtoto, si tulikuwa naye juzi na tulipatana naye hapa chini. Na
Amekusahau.
Juzi tena.
nikambaia mpaka bajia.
Let me tell you.
Na nikambaia
Amekusahau.
Ai ai, ai, mtoto amejua kukula bajia, mtoto hata hajamaliza mwaka.
mpaka bajia.
Anita,
Anakula, yule anakula.
let me tell you, she have been like a single mom.
Wachana kizungu, wachana kizungu.
Yeah, she have been like a single mom.
Ni kweli
Anajua sisikii.
Amekaa
eh.
Wachana kizungu.
kwangu, she's telling me ako njaa, nyumba haina kitu kwa nyumba.
Uniambie kitu amesema.
Sasa ningefanya nini? Sinamsaidia. Nitasaidia yeye na mtoi. Mtoi hadi saa zingine namsukumia school fees.
Mtoto wangu.
Tunalipa.
School fees na daycare.
Alianza kusoma lini?
Kwani daycare mnalipa pesa ngapi?
Alianza kusoma lini?
Tunalipa na funds za kanisa. Kwani kanisa inanga nini?
Kwani daycare ni pesa ngapi?
Kwani daycare mnalipa pesa ngapi?
Daycare ni pesa ngapi ndio ujue?
Wewe unauliza ni pesa ngapi? Hata hujui juu hata ulipangi.
Nitaanza kulipanga kutoka leo ni mimi nagharamika.
Ati kutoka leo.
Kutoka leo ni mimi nagharamika. Hata
Leo ndio umejua unakuanga na mtoto.
Unalipa pesa ngapi? Si
mimi ndo namuendea
Ni
daycare ni 50 bob.
daycare.
eh.
Obvious.
Sasa hiyo 50 bob sadaka.
Hadi nimemtafutia wera, nimemtafutia job, eh?
Si kila siku nawapatiananga hapa. 50 yake na 50 ya mtoto, si ndio? So ndio tu kama tu kuja kutoa na muonyesha ati venye ati ametoa form. Wewe,
Hapana.
We chwani inanunua nini?
si ni sadaka tu, kwani sadaka watakumpata watakumpata.
Sadaka alafu sadaka unataka tukule nini?
Wewe umekuwa ukiangalia mtoto wako wewe.
Sasa mnakula
Umekuwa ukiangalia watoto wako wewe. Unaangalia mtoto wako.
kwani niko na wangapi? Si mtoto mmoja.
Sasa kuna wengine nje.
Ako na wengine.
Unaangalia huyu msichana.
Unasikia?
Unamjua?
Unasikia? Unasikia ananijua. Oh, wagani wako nje kama nani na nani? Pia ni mtoto wangu.
Hauwezi kosa watoto nje wewe.
Pia ni mtoto wangu ama.
Na bro mnapendana. Wacheni wacha kujifanya wewe ni pastor.
Mgani na mgani? Mgani na mgani wanapendana?
Mnapendana, si ndio?
Ah, wawili.
Hatupendani na huyu.
Ah, wawili wanapendana.
Eh, si nimeona message hapa namwambia na leo si tunaenda ile hoteli. Si unajua mapenzi lazima nikuonyeshe juu nakupenda
Oh, siku hizi unakulaga hoteli.
Acheni kusoma vitu zingine.
babe. I love you so much.
Mbona usisome vitu important?
Good night and have a
Siku hizi
Unaangalia messages important.
lovely night. Shika.
Yeah?
hiyo ni na
Ah ah, hebu nione kama kuna mtu mwingine hapa chini. Yao guys imeishia hapo. Have a lovely night. Nimeishia hapo.
hiyo ni siku gani? Hiyo ilikuwa siku gani?
Ya kuamkia leo.
Usiku ndio ulimwambia kuwa na lovely night. Na si tulikuwa
Ulikuwa wapi bro by the way?
Huyu alikuwa base jaba.
Hakuwa kwa nyumba wangapi?
Saa alalangi huyu.
Saa 5 bro, huko kwa nyumba.
Niliingia saa 6. Kwani saa 6 niliingia saa 6. Hata siku iko imechange.
He, hata wewe usifiki na kwako. Wachana na jaba, kuja uchogea hapa basi.
Jana
Eh, unaona vitu ameweka utuzi kwa meza.
mwanaume anafaa ingie kwa nyumba siku ikichange. Saa 6 ndio siku imeenda siku ingine. Ati sasa naingia saa 5.
Guy mwana.
Saa 5 ndo anakuanga huku. Eh?
Ah, ah, wanachatingi na simu. Hakuna mahali anakuwa huku.
Hata anamwambia aje?
He, wewe unataka nishinde nikirudia? Hmm?
Si story iishe tu.
Hii si story, hii hizi ito story, hii ni kifo yako.
Nikiteremka hapa chini guys, naona kazi kuzo, unajua makuzo siku hizi wanaharibu boma za wenyewe.
Fanya hivi.
Hebu nione hai kuzo, Ile job si ukisikia vacant uniambie okay. Hii namba just save hapa akimwambia save for save okay.
Ungempatia hiyo simu, ungeleta pia hiyo.
Mbona?
Kwani ni wewe umenunua?
Wewe ni bibi yangu.
Bibi yako ni kusema simu ni yako.
Basi patia kama.
Nipatie mimi ndio nimenunua.
Ati hawezi jenga hata kama
Ah, hizo.
Ulibaiwa na nani hii simu?
Eh, pastor ndio amenunua.
Kwani tutakuwa tuna communicate aje kwa services?
Services gani sasa?
Nimekwambia
Mi hata kwa hiyo simu hakuna mahali nimeona message mmeongelea about nini.
Tabu.
Ni wewe hujasoma.
Sasa ina pesa ngapi?
Sijasoma, kwani kuzi kwa wapi?
Kwani hujasoma nini? Mbona hujasoma Bible quotes?
Ah.
Akikosa church namtumianga Bible quotes.
Hajaikosa. Labda ikuwe kuna church nyingine huenda na hajaikosa. Hajaikosa kuenda church. Wewe na church kila Sunday. Asubuhi sana. Na
Fanyeni hivi, mnanipotezea wakati na mnani.
Kama hujaenda wapi? Kama hujaenda kwa bibi ya mtu mwingine? Eh? Kama hujaenda kwa bibi ya mtu mwingine ama?
Mnanipotezea time.
Eh.
Eh? Ati?
Niko na ball.
Na mbona?
Tuende ukacheze. Sasa uko na umekaa nayo hapa.
Unajua ball ni nini?
Uko na mimba ingine, mtoto hajamaliza mwaka.
Uko na mimba.
Eh, si ball ulikuwa ni nini na wewe bro? Kwani uko nyuma hivi?
Ati kuna mimba. Pia kuna mimba.
Eh. Ndivyo wamesema.
Sasa nitalea watoto wawili.
Si wako.
Mimba si yangu.
Eh, kwa hiyo nani?
Si ni yako.
Eh, wewe.
Hey.
Cheki huyu.
Sasa unaamka ukienda.
Guy.
Ah, ati mimba yangu.
Venye ulikuwa unasema tu una waste your time.
Bro, bro, mtoi wako.
Eh, enda. Enda sasa. Mpatie. Enda sasa. Venye ulikuwa unasema ume waste your time.
Fanya hivi. Fanyeni hivi.
Chukua. Uko na mimba yake?
Leni watu.
Eh.
Mimba yangu nini?
Ah, tokeni basi.
Niko na mimba yako.
Sawa, watoke, ni watoke.
Mimba yangu hakuna, si wewe.
Na mnaishi kulala na yeye basi.